Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi ya Nilikupenda Ukanitenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Mtunzi ni Miss MUKHSUMI. Msimuliaji wako ni mimi Careen Steve. Awarudishe wazazi wako kivipi? Wewe huwezi kuelewa isipokuwa Karim. Sikiliza, acha kupoteza muda wako kwa sababu ya huyo Karim. Naya alipiga hatua na kuondoka zake, na ndipo Hassan naye akaondoka. Siku hiyo Naya hakushinda vizuri kazini hadi jua lilipokuchwa. Baada ya kufunga mgahawa, alijikongoja kurudi nyumbani kwake. Aliingia ndani kisha akawasha taa kwani giza lilitawala. Taratibu akatua kitandani kwake kisha akajinyoosha viungo vya mwili wake, na baada ya hapo akatoa nguo zake na kuchukua taulo. Akaelekea bafuni ili kupitisha maji mwilini mwake, na aliporidhika alitoka bafuni na kurudi chumbani kwake na kujikausha maji huku akikumbuka baadhi ya matukio yaliyotokea nyuma. Baba, mama, najua mmenikumbuka sasa, lakini siwezi kurudi hadi nitimize ndoto zangu, alijisemea Naya akiwa anamalizia kujikausha maji mwilini mwake. Alikaa kitandani kisha akajilaza na kuvuta shuka ili alale. Nakupenda Naya, kamwe siwezi kukusaliti. Naya alikumbuka sauti ya mtu fulani ikimwambia, na muda huo huo akanyanyuka na kutingisha kichwa chake. Wanaume wote duniani ni waongo, wanatumia vipawa vyao vya kumshawishi mwanamke ili kukidhi matamanio yao, lakini naapa lazima ataona uchungu ninaopitia mimi, alijisemea, kisha akajitupa kitandani na kulala. Usingizi ulikosekana upande wa Najma. Taratibu alitoka chumbani mkononi akiwa na begi la nguo, kisha akanyata na kufungua mlango wa nyumba. Baada ya kufanikiwa kutoka nje ya nyumba, alifika getini na kufungua geti, kisha akatoka na kuanza kukimbia ili wazazi wake wasije kumkamata. Ilikuwa ni mida ya saa 5 usiku. Najma alijitosa gizani kuelekea kwa rafiki wa kaka yake ili amsaidie. Alitembea kwa uoga sana, lakini alijikaza na kusonga mbele. Siwezi kuishi bila Karim. Yeye ndo kila kitu katika maisha yangu. Furaha yangu yote ipo kwake. Nitawezaje kuishi? Alijiuliza akiwa njiani. Baada ya mwendo wa robo saa, alifika kwenye barabara kuu. Alitembea hadi upande wa madereva taksi na kuongea na dereva taksi mmoja ampeleke kwa Hassan. Shingapi? 15,000. Dereva alitaja kiasi kikubwa kutokana na usiku, lakini Najma hakuwa na kipingamizi, wakakubaliana na kuanza safari ya kwenda kwa Hasani. Baada ya mwendo wa muda walifika hadi nyumbani kwa Hasani, kisha Najma akamlipa dereva taksi ambaye hakukawia kutoka eneo hilo. Najma aligonga geti na ndani ya dakika 3 geti lilifunguliwa na mlinzi. We nani? Mi Najma. Unataka nini usiku huu? Nina shida na Hasani. Huwezi kuonana naye saizi. Naomba nisaidie, sina pa kwenda. Wakati akiendelea kujibishana, Hasani aliwasikia, kwani hakupata usingizi siku hiyo kutokana na mawazo. Ndipo akajongea mlangoni na kufungua mlango. Matalu, kuna nini hapo? Mlinzi ambaye alifahamika kwa jina la Matalu aliulizwa, ndipo akajibu, Najma anasema ana shida na wewe. Hasani alishtuka na kumuuliza, Najma? Ndiyo mkuu. Mwambie aje. Najma alipewa ruhusa ya kuingia ndani na kukutana na Hasani ambaye alimkaribisha ndani, na baada ya kuingia ndani waliketi, ndipo Hasani akamuuliza, una tatizo gani? Mbona saizi? Kaka, naomba unisaidie, mwenzio anateseka sana kwa sababu ya Karim. Najua unateseka, ndio maana mimi na kaka yako tunakuhangaikia, lakini pia unatakiwa kuwa na uvumilivu pamoja na subira. Karim hayuko sawa kwa sasa, mpe muda Najma. Hasani, hata kama amepatwa na tatizo, kwa nini hataki mawasiliano na mimi? Kwa nini asinishirikishe mimi kutatua tatizo lake? Hasani, nampenda Karim. Najma alishindwa kujizuia na kuangua machozi, ndipo Karimu akamwambia, Najua unajisikia vibaya, ila mara nyingi sisi wanaume tukipatwa na tatizo fulani hujitenga na kutafuta njia ya kutatua tatizo pasipo kuingiliwa na mtu. Jaribu kumwelewa Karim kwa kipindi hiki, na sisi tunazidi kuwa msaada wako. Pia tuko upande wake kumsaidia kutatua tatizo lililompata. Ulionana na huyo dada aliyefiwa na mtoto wake? Ndiyo, lakini anaonekana kuwa mgumu, na hii ni kwa sababu ya machungu ya kumpoteza mtoto wake. Najma, usijali, kidogo kidogo tutamshawishi ili amsamehe Karim. Hivi kuna umuhimu wa kuomba msamaha kama kesi imeisha na tukio limepita? Kwa nini Karimu anakosa amani kwa sababu yake? Kwa nini asimwache aendelee na mambo yake? Sisi binadamu nafsi zetu zinatofautiana. Kila mtu ana tabia fulani ambayo hutofautiana na mwingine. Kwa hiyo sio ajabu kuona hivyo kwa Karim. Cha msingi tumsaidie katika hili, kwani hadi sasa Karimu hayuko sawa kabisa. Kazini haonekani, kutwa anashinda baa, sijui kwa nini. Sio bure, kutakuwa kuna jambo lingine na sio hili. Vipi, nyumbani umeaga? Hapana Kasani, nimetoroka. Naomba usimwambie mtu yeyote kama niko hapa. Kesho asubuhi narudi nyumbani.
Hasani alimkaribisha Najma kwenye chumba kwa ajili ya wageni, kisha akaelekea chumbani kwake kujilaza.
Naye ni mwanamke mzuri sana, lakini nahisi ana jambo zito sana kalibeba kwenye maisha yake linalomnyima raha. Lazima niwe karibu na Naya ili nijue ana tatizo gani.
Hasani alijisemea akiwa chumbani kwake. Asubuhi na mapema Hasani pamoja na Najma walifika nyumbani kwa Naya. Lengo la Najma kuonana na Naya ni kumwombea msamaha mchumba wake Karim ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Wa kwanza kushuka alikuwa Hasani, na baada ya Naya kumuona Hasani alishusha mzigo wake wa vyombo aliyoubeba kichwani, kisha akamuuliza,
"Kimekuleta nini nyumbani kwangu?"
Kabla Hasani hajajibu, ghafla Najma alishuka toka kwenye gari. Naya alipomtazama vizuri Najma alitahamaki baada ya kumuona, kwani alikuwa akimjua, ndipo akapata sauti na kumuuliza,
"Najma!"
Najma alishtuka, ndipo akamsogelea karibu Naya.
Mungu wangu, Naya!
Najma alistaajabu baada ya kumuona Naya. Muda huo huo Naya alikunja sura yake kisha akamwambia Najma,
"Toka, sikukuona mbele ya macho yangu Najma."
Najma alishangaa kwani Naya alikuwa rafiki yake kipenzi, na ndipo Najma akamuuliza,
"Naya, unanifukuza rafiki yako? Umenisahau?"
Naya kabla hajanyanyua ulimi, ghafla alishuhudia gari ya Karim ikiingia uwanjani hapo.
Karim!
Najma aliamaki baada ya kuona gari ya Karim. Hassan alikaa pembeni akitazama kinachoendelea, huku Naya akimtazama Najma ambaye alikuwa akimkimbilia Karim baada ya Karim kushuka kwenye gari.
Karimu mpendwa wangu.
Najma alimuita Karim, lakini kabla hajamaliza alishtukia akisukumwa na Karim, na muda huo huo Najma akaangukia kwenye mavumbi.
Naya, tafadhali naomba unisamehe. Najua ni ngumu sana kurudisha moyo wako kuwa na amani, lakini kumbuka mimi ni binadamu, nina mapungufu kama binadamu wengine. Tafadhali nisamehe Naya, nimeteseka sana tangu nitengane na wewe. Nimehangaika sana kukutafuta lakini sikukupata. Tafadhali Naya, narudia, naomba unisamehe kwa machungu niliyokusababishia.
Najma alikuwa pembeni ya Karim ambaye alikuwa akimwomba msamaha Naya. Hasani alikuwa nyuma ya Karim na Najma akimwangalia. Naya alikuwa amesimama mbele yao huku uso wake ukikunjamana kwa hasira na kuwatazama Najma pamoja na Karim.
Mnasikiaje kuniona kwenye mazingira haya? Mnajisikiaje kuniona nimetengana na wazazi wangu? Sina furaha, sina wazazi, sina ndugu, sina watoto wala mume ambaye angenifariji, na yote ni kwa sababu yenu. Mnajisikiaje? Msamaha unaweza rudisha tabasamu langu? Unaweza rudisha maisha yangu ya furaha pamoja na wazazi wangu? Unaweza rudisha mwanangu Jasmine? Nauliza, msamaha unaweza kutoa mzigo wa machungu niliyobeba? Sikilizeni, leo iwe mwanzo na mwisho, kwa sababu siku nyingine nikiwaona hapa basi nitawapeleka polisi. Sitaki majadiliano na mtu yoyote.
Machozi yalimtiririka Naya, kisha akafungua mlango na kujifungia ndani. Karimu alimgeukia Najma akamtazama kwa muda, kisha akaelekea kwenye gari lake bila
Kuongea kitu, na wakati huo Najma aliongozana na Hassan kuelekea kwenye gari, kisha wakapanda na kuondoka zao.
Nini kimemkuta Naiya hadi kufikia hatua hii? Kipi nimesababisha Naiya atengane na wazazi wake hali ya kuwa walikuwa na maisha mazuri tu? Karimu alikuwa na mahusiano gani na Naiya? Je, kwa nini Naiya anaonekana kuwa na hasira na mimi? Nimemkosea nini? Oh my God, lazima niende kwa wazazi wa Naiya.
Najma alijisemea moyoni akiwa njiani, kisha akamgeukia Hasani na kumwambia,
Geuza gari kaka.
Kwa nini nigeuze gari?
Naomba unipeleke nyumbani kwa wazazi wake Naiya.
Hasani alishtuka na kupunguza mwendo, kisha akaegesha gari pembeni mwa barabara na kumgeukia. Unataka kutafuta matatizo mengine, sio?
Matatizo yapi Hasani?
Hujui mpaka hapo tayari una matatizo yako, lakini mpaka muda huu sijui wazazi wako wako kwenye hali gani, alafu wewe unataka kwenda sehemu nyingine isiyokuhusu.
Kaka, tafadhali nisaidie, yule ni rafiki yangu mkubwa sana na kwao napajua, tena wazazi wake ni matajiri. Nataka niende kwao nijue kilitokea nini hadi Naiya awe kwenye hali kama ile.
Hassan kwa upande wake aliona Najma anajitafutia matatizo na kupinga maamuzi yake, lakini Najma aling'ang'ania na mwisho wa siku akamkubalia.
Lakini kwanza wapigie simu wazazi wako iwatoke hofu, kwani naamini saizi watakuwa na hofu.
Najma alikubaliana na Hasani kisha akavuta simu yake na kumpigia mama yake.
Uko wapi lakini Najma? Mama, nipo kwa rafiki yangu, nitarudi, naomba mnisamee kwa kutoka bila taarifa. Uwe mtoto, hujui kama unatutia sisi presha. Ungesikia mama yako nimekufa kwa presha, ungefurahi? Hapana mama, naomba unisamee, narudi muda sio mrefu mama. Mwambie baba asiwe na wasiwasi.
Najma alikata simu kisha Hassan akageuza gari lake na kuanza safari ya kwenda nyumbani kwa wazazi wa Naiya. Ni muda mrefu sana ulipita tangu Naiya atengane na wazazi wake. Katika familia hiyo alizaliwa watoto wawili, wakati Naiya akiwa wa kwanza kuzaliwa, akifuatia mdogo wake wa kike ambaye alikuwa anaitwa Nusra. Baba yao ni mwanajeshi mkuu wa jeshi la Tanzania, huku mama yao akiwa mfanyabiashara za nje na ndani ya nchi. Miaka 21 ilikatika, Nusra alifikia masomo ya chuo kikuu cha UDSM. Mama Nusra alikuwa akipendelea kukaa na binti yake kila alipopata muda wa kuonana naye na kumpa nasaha mbalimbali katika maisha na njia mbalimbali za kuendelea ama kufikia mafanikio. Nusra alijongea getini kisha akamshtua mlinzi ambaye alikuwa amesinzia na kumuuliza,
Unalala? Usikie honi ya gari au?
Mlinzi alikurupuka toka usingizini na kumwambia,
Nisamee mtoto wa mfalme.
Nusra aliachia tabasamu kisha akamwambia,
Acha masiara yako.
Akabonyeza kitufe kilichokuwa pembeni ya ukuta na baada ya hapo geti lilijifungua taratibu na kuacha nafasi ya kupita gari.
Karibuni wageni.
Nusra aliwakaribisha Hassan pamoja na Najma ambao walishuka baada ya kuegesha gari.
Asante sana.
Najma aliitikia, ndipo Nusra akatoa salamu huku akiwapa mikono.
Samani, tumemkuta mzee Alhaji.
Najma alimuuliza Nusra ambaye alitabasamu na kumwambia,
Ndiyo, tena kwa bahati nzuri yupo pamoja na mkewe Mama Nusra.
Najma alitabasamu na kumtazama Nusra ambaye aliwakaribisha kwenye viti vilivyokuwepo kwenye bustani yao.
Karibuni sana.
Nusra alielekea ndani ili awaite wazazi wake waonane na wageni wao.
Sijui kwa nini wanaendelea kunifatafata na kutonesha kidonda changu. Laiti kama ningekuwa na uwezo wa kuwaondoa hapa, ningefanya hivyo. Ashura.
Ashura alimziba mdomo Naiya na kumwambia,
Acha, usiseme hivyo, vibaya. Kwa nini unavuka mipaka? Kwa nini unavuka mipaka ya moyo wako? Kwa nini ujisababishie matatizo? Naiya, hebu nielezee mimi rafiki yako, nini kimekupata? Usinifiche, nitakusaidia mawazo kuliko kukaa peke yako na kuwaza vitu ambavyo si sahihi.
Naiya alifuta machozi yalikuwa yanaanza kutoka kisha akamwambia,
Ashura, wewe hujui tu na una haki ya kusema hivyo. Laiti kama ungejua, ungetamani kuwaua watu wale. Ashura, sitaki kulipa kisasi, japo wamenilazimisha.
Mimi nilikuwa mtu na familia bora yenye uwezo mzuri tu kifedha na upendo wa hali ya juu, lakini wakati wamekatisha furaha yangu pamoja na wazazi wangu. Ashura, leo mimi natembea na miguu, nalala sehemu mbaya kwa sababu yao, huku wao wakiendelea kula maisha bila wasiwasi, alafu wananisumbua, wanataka nini kwangu?
Naya alikuwa anaongea kwa kwikwi na ndipo Ashura akamkumbatia na kumwambia,
Pole rafiki yangu, unatakiwa kuwa na moyo wa chuma. Jikaze, hii ndio dunia. Mungu atakuinua kwa uwezo wake. Jikaze, usilie. Chozi lako linaumiza mama. Unanifanya na mimi nishindwe kuvumilia. Naumia Naya, jikaze.
Machozi yalishuka bila taarifa mashavuni mwa Ashura. Naya alifuta machozi kisha akainua viganja vyake kisha akajisemea,
Mungu, nipe nguvu, nipe moyo wa uvumilivu.
Mungu wangu, jamani, ajali, ajali jamani! Watu walikimbizana toka sehemu zao husika kuelekea barabarani. Gari aina ya Range Rover XBM iliharibika vibaya na baada ya kugonga nguzo ilikuwa pembeni mwa barabara. Dereva aliacha barabara kuu na kuigonga nguzo na kusababisha ajali ambapo dereva huyo alijigonga kwenye usukani kwa nguvu na kupasuka maeneo ya kichwa. Mtume! Watu walishikwa vichwa vyao huku wakitaja miungu yao. Yesu Baba! Watu walikusanyika na kufunga barabara. Gari ya polisi pamoja na gari ya wagonjwa lilifika na kuanza kuweka uzio sehemu ya tukio. Mwili wa dereva ulichukuliwa na kukimbizwa hospitalini, na muda huo gari iliyopata ajali ilivutwa na kupelekwa polisi. Mungu wangu! Naya alionekana kushtuka baada ya kuvunja glasi katika mazingira asiyoyategemea. Nini tena? Ashura alimuuliza Naya.
Nahisi kuna kitu kibaya kimetokea. Mungu epushilia mbali balaa linalotaka kukumba maisha yangu.
Naya alijisemea huku akikaa kwenye kiti, huku Ashura akimwangalia na kutikisa kichwa kwa masikitiko.
Karibuni sana. Mimi ndo Bwana Alhaji. Huyu ni mke wangu, huyu ni binti yangu Nusra. Karibuni sana.
Baba Nusra aliwakaribisha, ndipo Najma alipomuuliza Mama Nusra,
Mama, unanikumbuka? Wewe ni rafiki yake Naya.
Najma alitabasamu kisha akamwambia,
Ndiyo mama, ni mimi. Nimekuja hapa kwa ajili ya Naya.
Mama alivua miwani yake kisha akamuuliza,
Mwanangu, yuko wapi rafiki yako Naya? Jamani, muda mrefu umepita sasa, sijamtia machoni rafiki yako. Niambie mwanangu, yuko wapi?
Mama alionekana mwenye uchungu sana, ndipo baba akamuuliza Najma,
Umeonana na Naya?
Najma alimtazama Hasani kisha akamwambia,
Ndiyo, Naya anateseka sana, maisha yake magumu tena yenye maumivu sana. Amempoteza binti yake kipenzi Jasmine, na mpaka hivi sasa bado anaendelea kuteseka. Naomba mnielezee imekuwaje hadi Naya kutengana na nyinyi.
Baba pamoja na mama Naya walitazamana, ndipo Nusra akadakia huku machozi yakimtoka.
Naomba mtupeleke kwa dada yangu tafadhali, naomba mtupeleke, sina amani kwa sababu ya dada yangu kipenzi. Naomba dada Najma utusaidie.
Nusra aliongea huku machozi yakimtoka, ndipo mama Nusra akamwambia Najma,
Tupeleke tafadhali tukamuone.
Najma alimtazama Hasani kisha akamwambia,
Hatuwezi kuwapeleka hadi mtueleze nini kilitokea hadi Naya kuwa katika hali hii.
Muda huo huo simu ya Najma ikaita na kuipokea.
Karimu, ajali, ajali mbaya, yuko chumba cha mahututi. Unasema?
Naamini unahitaji kufahamu mengi. Ili kupata sehemu nyingine, usikose kufuatilia Simulizi Mix.